Wewe wewe, subiri basi. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Sogea basi na wewe unakuwa unaogopa ogopa. Kwa hiyo unasoma form ngapi?
Form 1.
Form 1?
Mm.
Eh, warefu. Form 1.
Mm.
Eh, form 1 mbona mbali? Lakini hivyo hivyo tujitahidi, tujikaze kaze. Unaitwa nani?
Zai.
Unaitwa Zai.
Mm.
Ah, sawa. Sasa mimi hapa sikucheleweshe.
Mhm.
Mimi hujua mimi nime masuala ya walimu walimu, tusheni tusheni ndo kazi yangu. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kufundishwa zile 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 2, hiyo hiyo mimi naziweza hiyo. Unaweza ukaja nyumbani usiku. Sasa unastuka nini na wewe?
Wewe hujui kama mimi mwanafunzi?
Ah, sasa nimeshakwambia kwamba na mimi ni mwalimu.
Mm. Mwalimu gani kufundisha usiku?
Vizuri. Usiku masomo yanakuwa yanaingia vizuri.
Mm.
Yaani yanakuwa masomo yale yanakuwa yanaingia vizuri sana. Ukifundishwa usiku kwa sababu usiku ule unakuwa umetulia, kwa usiogope. Sasa hapa unakaa wapi kwanza?
Nakaa hapo mbele.
Sogea huku kwanza na wewe bwana, huko ukauone unaogopa nini?
Mimi naogopa.
Sasa sikiliza sasa nikwambie kitu.
Mhm.
Hauna simu hata kwa rafiki yako hivi unipe namba yako?
Ah ah.
Ah,
Kwa mimi naogopa, mimi mwanafunzi.
sasa mimi mwenyewe mwalimu pia. Kwa hiyo mimi nitakufundisha masomo ya tusheni yale ya usiku na kuelekeza vizuri. Sasa tusizunguke sana. Sogea huku bwana wewe. Kuna mtu hapa, kuna mtu anakuona? Hamna anayekuona hapa. Sikiliza.
Mm.
Mimi bwana, kusema ukweli kutoka moyoni, nimetokea kukupenda.
Mm.
Sijui unasemaje katika hilo.
Mm. Mimi mwenyewe kiukweli nimetokea kukuomba 5,000 ya chipsi na kuku.
Mimi nashukuru sana kwa kunikubalia. Nashukuru sana ni jinsi ulivyonikubalia, nimeenjoy sana kwenye moyo wangu. Yaani wewe endelea tu kufocus kwenye masomo yako na tutaendelea kuwa wapenzi hivi kimya kimya, hakuna mtu yoyote atakayejua wala nini. Wewe fanya siri, wewe unaenda shule fresh, jioni jioni leo unaongopa unaenda tusheni afu unakuja kwangu. Au wewe unasemaje?
Hivyo hujui kama nini kutembea na mwanafunzi ni kosa la kisheria?
Ah, sasa alikwambia kwamba mimi natembea na wewe. Mimi sitembei na wewe. Yaani kwamba eti sijui nitembee na wewe, hamna.
Utembee na mimi?
Ah, sitembei na wewe. Yaani hapo mimi nitakachokifanya mimi nakimbia na wewe, sio kutembea na yeye. Au kuna sheria kwamba mtu anakamatwa kwa kukimbia na mwanafunzi? Sio umeweka tu sheria kwamba ukitembea na mwanafunzi ndio unakamatwa.
Mm.
Sasa mimi nakimbia na wewe kama mgongoni.
Hapo wenyewe nimekubalia kwa sababu ya chipsi kuku tu.
Kwa hiyo la sivyo hapo usingenikubalia.
Mm.
Au usijali kuhusu chipsi kuku, sijui chipsi yai, sijui chipsi soda, hizo zote wewe niachie mimi. Mimi ndo mambo ya mtaa. Mtaa wote wanajua kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Yaani wewe usiogope wala usihofie kuhusu kitu chochote kile. Mimi nipo kwa ajili yako. Kuhusu tusheni hizo sijui kukufundisha, yaani mimi nitakufundisha. Usijali sijui kwamba eti nitakuharibia masomo, sijui nianze kukuharibia masomo. Masomo ni mwenyewe akili yako. Kama akili zinachaji shuleni fresh, tunaendelea kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Au unasemaje?
Lakini mimi naogopa
Unaogopa nini na wewe ushakuwa mtu mzima hivyo mkubwa kabisa? Eh? Kitu gani unahofia?
kuja kusoma tusheni usiku,
Sasa wewe kinachokuogopesha kuja nyumbani nini?
utanitia ujauzito.
Ah, sasa kuhusu ujauzito tu. Ujauzito, kuhusu ujauzito ni uko na mimi huwezi kupata kuhusu ujauzito. Yaani siwezi kabisa kukupa ujauzito mimi. Mimi unajua nimejipanga vizuri kuhusu swala hilo. Hauwezi kupata ujauzito wala nini yani. Na utakuwa vizuri na utamaliza masomo yako vizuri kabisa. Eh? Mimi hapa nilipo nimejipanga fresh, natumia uzazi wa mpango. Yaani natumia uzazi wa mpango, yani nahakikisha kwamba upate ujauzito wewe mpaka unamaliza masomo yako. Sasa hapo hofu yako ni?
Uzazi wa mpango
Sasa unashangaa hilo?
ndio uzazi gani?
Mimi wewe usichokijua kwamba mimi hapa nilipo tokea nianze kujitambua, mimi nimeweka kijiti. Kwa hiyo siwezi kumpa mwanamke ujauzito. Natumia kijiti.
Sasa wewe hofu yako nini sasa? Shida yako nini hasa?
Mimi naogopa nitapata mimba.
Mimi nimeshakueleza habari za ujauzito, sijui habari za mimba, hizo zote mimi nimeshakuelezea. Wewe upate ujauzito la nini? Mimi nishakwambia kwamba ndo kama hivyo unatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo kikubwa wewe au utapata ujauzito. Wewe kuwa tu na mimi yani fresh. Ujauzito hapa kupata hiyo kitu haiwezi kutokea, haitokei hata siku moja. Mimi nacheza na akili fresh. Kwa kuhusu swala la ujauzito kupata, wewe sahau. Wewe jiamini, mtoto mrembo kama wewe. Jiamini.
Asa.
Kwa jiamini kabisa. Kwa hapo sasa hapo nilichokifikiria hapa ni kutafutia simu. Kwa sababu masuala ya kuonana kibubububu haya mara sijui tunakutana kutana tu ovyo hapa, lazima tuwe na mawasiliano. Inabidi nikutafutie kiswasadu au hata tambo fresh. Imradi tukiwa tunataka kukutana, tunakutana kwa mawasiliano kwamba mimi nimeshatoka shule hapa, nikute wapi, inakuwa ni rahisi. Tofauti na hivi unaweza ukanichomesha mahindi siku hapa ikawa shida hapa. Nikaganda we. Kumbe mwenzangu mpitia tusheni kwingine. Kwa hiyo na kwa hilo sio swala. Kwa la msingi hapo nafikiri kama sio kesho au kesho kutwa nakutafutia simu. Na line nitakusajilia kabisa na kitambulisho changu ili tuweze kuwasiliana. Kwa hapo la msingi we, sasa hivi muda ushaenda jioni. Inabidi uwahi nyumbani. Uwahi nyumbani. Kwa tutakutana kesho.
Asa.
Niacha na mimi niwahi hivi. Nikafanya mishe zangu mida hii iliyobaki. Kwa tutakutana pale pale tunapokutana. Sawa eh? I love you, mtoto mzuri. Busu basi kidogo. Mungu anipe nini mimi, labda busha nivae msuli. Haya, kesho.
Aya, bye.
Bye.
Yeah.
Wewe. Saa ngapi sasa hivi?
Mjomba, saa 12.
Saa 12 muda ndo muda ambao mnatokaga shule nyinyi, saa 12. Eh? Shule nyinyi mnatoka saa ngapi?
Saa 8.
Sasa shule mnatoka saa 8. Sasa hivi saa 12. Haya, umepitia wapi?
Mjomba, shule sasa hivi kuna tuition.
Tusheni au tuition? Mbona sielewi sasa. Haya, hiyo tusheni imeanza lini? Hayo masomo ya jioni yameanza lini sasa?
Tumeanza leo mjomba.
Leo. Haya. Nani anafundisha hizo tusheni?
Mjomba, kuna mwalimu kajitolea.
Akajitolea nini sasa? Damu, figo, kajitolea nini sasa?
Kajitolea kutufundisha masomo ya jioni tuition.
Yaani kwamba mnasoma mnalipia. Sasa hiyo hela ya kulipia hiyo tusheni mnaipata wapi?
Kajitolea mjomba.
Yaani mkajitolea anafundisha bure? Yaani bure. Haya, wewe mwalimu wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Kama nimepigwa za uso. Haya, basi hamna shida, we ingia ndani, huko ndani kuna unga, kuna mchele, alafu kuna vyombo vichafu pale, ukiingia pale utaviosha. Alafu ndio ufanye mambo yako mengine, sawa?
Mjomba, nimetoka shule sasa hivi tena naanza tena kuosha mavyombo. Nianze tena kupika mjomba.
Shida iko wapi?
Mjomba, sasa hivi nimechelewa. Nitajisomea saa ngapi?
Hata kama ukifagio, wewe la msingi tu ufanye hizo kazi umalize. Sasa ujisomee saa ngapi wakati huko umesema umetoka tusheni? Fanya nilichokuambia bwana.
Shikamoo mjomba.
Ah, marahaba.
Mjomba, mimi nataka niende shule, kwa niko na kombe la shule.
Hela ya shule? Hivyo kuna kuaga na hela ya shule?
Yeah.
Hela ya shule. Mbona kama nipo vibaya hivi?
Sina hela sana hii. Yeah.
Ah, mimi sitaki. Mjomba, la shule 200.
Yaani hutaki hela ya shule au hutaki hii 200?
Sitaki 200.
Hi. Sasa hii si hela nayo au?
Sasa mjomba, unaona kabisa mimi nachelewa kutoka shule, alafu unanigia 200. Jana si umeona mwenyewe nimerudi saa 12 hapa.
Sasa
Sasa 200 mjomba, mimi nakula nini?
shule yenyewe upandi gari. Karibu tu hapo. Hii 200 kweli isikutoshe? Hii.
Mimi sitaki.
Sasa mimi sina hela nyingine na hii hapa hii 200.
Mjomba, 200 mimi sichukui. Mimi sichukui.
Kwa hiyo unambishia mjomba wako, yani unamgomea mjomba wako.
Ah, mimi sitaki. Sasa mjomba, wewe 200 mtu unakula nini? Wewe kabisa unaona mimi natoka shule saa 12 narudi nyumbani. Alafu sasa 200 mimi nakutumia nini?
Kwani siku hizi shule wapike miogo ile ya 100 100, ya 50 50, kachori.
Wanapika lakini sio 200. Mimi sishibi.
Shika basi.
Mjomba, mimi sitaki.
Jamani wewe. Mjomba wako unamkazia hivyo.
Sitaki.
Jamani. Sasa 200. Sasa mimi sina hela nyingine. Basi nakupa leo tu 200, sawa? Unajua hii 200 ina thamani sana. Kenya wenzio wa Kenya wanaithamini 200, hela kubwa sana kwao, afu eti unaikataa. Hai, shika basi. Nitakupa kesho 2000. Chukua basi na wewe basi na wewe. Na wewe. Ulivyo.
Mjomba, kesho nipakue.
Nakupa 2000 kesho. Sawa? Hawai shule.
Haya.
Mtoto wa dada. Bye.
Haya.
200 inakataliwa. Kweli maisha yamepanda kasi. Haya, moja tuone enzi zetu tunatumia shilingi moja tu, senti moja, senti mbili. Sasa hivi 200 imekuwa Haya, kikubwa tunaishi. Nafurahi jinsi ulivyokuja hapa. Afu da, kumbe ukivaga nguo za nyumbani unapendeza hivi.
Asante.
Unakuwa mrembo. Kweli nimechagua mie. Ndio kazi yangu kuchagua watoto wazuri wazuri kama nyinyi. Sasa hapa tusipoteze muda. Ahadi yangu iko pale pale niliyokuahidi jana kwamba lazima nikutafutie simu tuweze kuwa na mawasiliano. Sasa hapa mimi nina simu mbili. Kwa hiyo utachagua ambayo itakufaa kati ya hizi.
Hii hapa.
Hii ndio umeipenda. Inaendana na wewe jinsi ulivyo.
Asante.
Sasa nikupe nini mie? Labda busha nivae msuli.
Ehe, shoga yangu Zai.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima upo?
Nipo.
Kwema.
Wewe kwema.
Niambie shoga yangu, nipe umbea.
Mbona siku hizi unakuja shule na hela nyingi?
Mie.
Wewe kwani mimi naongea naye?
Amna, kawaida tu.
Kawaida gani? Mbona kama sio zamani? Maanake sio kwa hizo hela.
Amna.
Niambie ukweli.
Kweli tena mjomba, mimi anigea hela nyingi sana.
Sio katika kitumbo kafutuka iko alafu hutaki kuniambia ukweli. Mimi shoga yako.
Amna tu, sio hata shule, hata nyumbani pia.
Kama hata nyumbani unapewa, jitaji tena masomo.
Aya, poa.
Kwa hiyo.
Aya.
Run.
Nzuri.
Na line nimeweka humo, nishakusajilia tayari. Kwa ni muda wote tu namba yangu nimeweka humo ndo ya kwanza kabisa kuliko namba zingine zote zitakazofuata. Kwa utakuwa unanicheki bwana, nimefika hapa, nimefika hapa, nile tusisumbuane kama hivi, naona na mida mibovu kama hii inakuwa sio vizuri. Au unasemaje?
Asante.
Haya, hamna shida. Simu mshapata. Tuweze kuwasiliana tofauti na kuonana kibubububu kama hivi.
Ehe, afu nimekumbuka. Mwenzako jana amenikuta mazito.
Ya bebeki yo.
Si nimechelewa bana kurudi nyumbani. Mjomba kama mahindi hatari.
Lo.
He. Yaani nusu anipige ila nitafanyaje?
Kwa hiyo
Nimejitetea, nimemdanganya danganya hapo ndo kaniachia.
lo, kwa hiyo jana uligeuka kuku yani ukajitetea kabisa. Ulimdanganya vipi?
Nimwambia kwa shule kuna tuition, kuna mwalimu kajitolea, kanioji maswali yani mpaka nilikuwa nashindwa hata kumjibu.
Du. Lakini ameisha salama.
Namshukuru Mungu.
Ah,
Ndo kanigea vyombo pale, nimeosha, nimemaliza, nimepika.
Hajakuonea hata huruma. Maana kwa shughuli tuliyofanya jana, angekuonea hata huruma. Anasema ndio hivyo, alikuwa hajui. Basi sawa, wewe anaisha, hamna shida. Wewe unasoma tu vizuri yani. Kichwa chako mimi najua kina chaji. Kina chaji lakini sio cha USB.
Nashukuru kwa hilo. Tutaendelea kuwasiliana, simu ndio hiyo nimekupa. Hakuna shida. Sawa.
Haya sawa.
Basi nafikiri tutoke. Tutoke bwana.
Twende kwa ndani. Twende kaone kule.
Nini umebakwa?
Twende, sijabakwa, sio kubakwa, twende kaone.
Kuna nini?
We twende.
Basi ngoja nichukue kofia yangu kwanza ndani.
Fanya haraka. Nimeona kule wewe.
Leo atanieleza huyu. Huyo kama nilivyokuambia, unanipigia simu na nini? Unanieleza.
Mjomba.
Kuna mjomba wako kumbe. Njoo unieleze vizuri kwanza.
Mjomba.
Hakuna mjomba wala shangazi siku ya leo. Yaani hapa leo utanieleza vizuri. Kwa nini unafanya mambo ya kijinga wakati wewe ni mwanafunzi na unasoma?
Mjomba yule mwalimu wa tuition.
Mwalimu wa tusheni, kama mwalimu wa tusheni mbona amekimbia?
Ndio.
Na mwalimu wa tusheni wewe uliniambia kuwa mwalimu wa tusheni ni mwanamke, inakuwaje anakuwa mwanaume?
Yule msaidizi wake.
Makubwa madogo ana. Yaani
Mjomba.
hakuna mjomba. Hiyo tusheni gani hiyo? Mwalimu gani wa tusheni anakuwa anakushika mkono? Na mida yenyewe kama hii inaingia jioni sasa hivi, inaingia usiku sasa hivi. Kweli? Wewe sasa unataka uniletee matatizo kwa dada yangu. Dada yangu ameniachia wewe nikutunze, wewe unaenda shule usome vizuri kwa bidii, ndio urithi wa maisha yako kwa sasa hivi. Hivi rafiki yako kwa wewe unamueleza huyo? Utaeleza vizuri nyumbani.
Mjomba.
Nyumbani utaelezea vizuri kwamba yule mwalimu wa tusheni wa aina gani, mnashikana mikono tena barabarani hapa na watu wanawaona. Mpaka huyu hapa amekuona rafiki yako. Na aliniambia sijui alishakupa onyo, sijui alishakupa onyo tayari, lakini wewe ukajifanya unakwepa kwepa. Mimi naweza nikakupa 8,000 kweli ukakwenda kutumia shule, 9,000 10,000 huko.
Kwanza ipo salama.
Huyu akapimwe.
Mjomba usifanye hivyo.
Twende huku.
Sasa wewe utanieleza. Majibu yakija tofauti, wewe na bwana wako sijui bwana nani yule, moja kwa moja miaka 30 jela itamuhusu. Wewe niangalie tu kama unatongozwa sasa hivi. Mimi mjomba wako usinifanyie hivi. Sawa? Tusubirie tu hayo majibu. Yaani na hayo majibu hayo. Nataka sana hayo majibu ya yes ili nichukue hela ya mtu. Kwetu mnalipiwa hela mkasome, afu mnafanya fanya upuuzi tu. Upuuzi wa kijinga jinga. Majibu yake huyu anasemaje kwanza? Maana huyu mtoto anachanganya sana vichwa.
Majibu yake ndio haya. Yanaonyesha ni mjamzito.
Mjamzito.
Ndio.
Inasemaje? Maana ujauzito kuna siku 2, siku 3, wiki.
Huu ujauzito wake unaonyesha ni wa wiki 2.
Wiki 2. Ina maana amefanya mpaka amekuguu sasa. Oya. Vipimo tayari vinaonyesha wewe mjamzito. Kwa hiyo wewe na huyo kijana mtanieleza. Yaani hakuna mjomba, nyanyuka, hebu nyanyuka. Nyanyuka bwana. Tulia hapo. Mpigie mamako simu, umwambie ujinga unaofanya shuleni sasa. Mnalipiwa ada, mnazingua zingua tu hapa.
Halo?
Halo dada, haina hata haja ya salamu. Mwanao kayavuruga huku.
Kavuruga nini tena kaka?
Alichokitafuta shule amekipata.
Washamvunja miguu?
Ameshakuwa mjamzito.
Mungu Baba jamani, yule mtoto amembebesha mimba. Hii kali sasa ya mwaka hii.
Ndio hivyo. We kama nauli unayo, we njoo chapu tu hapa nyumbani hapa tuyasuluhishe haya mambo. Maana mimi nishashindwa kuyabeba, yamenifika hapa.
Ngoja basi kakangu niangalie, maana sina hata kitu hapa, nijue nafanyaje hapa nipate usafiri wa kuja huko. Kaka.
Ah, karibu.
Salamu alaykum kaka.
Ah, alaikum salaam, kaifa?
Salama za siku.
Ah, salama kabisa.
Mnaendeleaje huko?
Ah, ndio hivyo hivyo tu, majukumu yetu ndio yale yale nilokuambia kwenye simu. Ngoja kwanza tukae hapa.
Kaka, simu imenishtua sana.
Ah, pole sana.
Yaani nimeshtuka, nimevurugwa kusikia hiyo habari ulioniambia. Yaani sijui nini kinataka kutokea. Nipe habari.
Habari iliyotokea ndo kama hivyo nilivyokuambia kwenye simu. Mtoto ndo hivyo ameshaleta balaa. Shule shida, yani anarudi hapa sasa hivi saa 1, saa 12, ukimwambia anasema ametoka tuition. Sasa tuition gani ya usiku hiyo?
Sasa kaka,
Wenzake wote wanatoka saa 8, wengine wanatoka saa 9, lakini anachelewa kurudi. Sasa ndio hivyo.
Sasa
Kuna rafiki yake ambao walikuwa wanasoma wote, ndio amekuja kunipa hizo taarifa, twende ukamwone mkwe wako anachokifanya. Mwisho siku nikamfumania hivyo, ndio nikampeleka kule zahanati pale.
Sasa ulivyokaa naye chini ukaongea naye kabla ya kunipa taarifa, yeye alikueleza hali halisi kwamba mwenye mzigo huo ni nani na ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia hatua hiyo.
Mwenye mzigo haina haja kuuliza kwa sababu nimemfuma kabisa na mwenye mzigo wake.
Ah, kwa hiyo unamjua eh.
Shida amekimbia sasa.
Kwa hiyo haujaweza kujua ni wa wapi, haujajua familia yao ni ya wapi.
Hapo kuhusu swala kumjua hapo tumuulize mwenyewe kwa sababu huyo mtu amenikimbia.
Ila kaka, sasa mimi nataka tumuite tuongee naye. Ila mimi nachotaka, nataka niende polisi. Kwa sababu gani?
Polisi.
Ile serikali kaka, yule mtoto ni mwanafunzi na ni form 1. Ina maana ni mtu anamsababisha kumwachisha masomo. Kwa hiyo serikali itatusaidia, yule miaka 30 jela inamuhusu. Kwa hiyo inabidi unifanyie msaada, nimuite tuongee naye, tutoke hapa tuende polisi tukafanya utaratibu wa RB, yule jamaa akamatwe, hata kama hajakamatwa yeye, familia yake tutaenda kupeleka yule RB ili tuweze kumkamata, tuweze kujua ile swala mtoto litakuwaje.
Lakini sasa hapo dadangu, hiyo si hela hiyo.
Yeah. Kaka, usifanye masiara na mtoto wangu. Mchungu wa mtoto naujua mimi mama. Mimi mtoto wangu atakuwa aende shule. Sasa unataka kuniambia habari za hela, kwa kaka unataka kuleta tamaa sasa kwenye mtoto wangu.
Dadangu, mchongo kama huo umeingia hivi, umeingia kwenye reli kweli dadangu, hela tuiache.
Kwa hiyo basi inaonekana kaka, moja kwa moja mlikuwa unauza mwanangu ili abebe mimba ili upate kulipwa.
Sasa hapo unakuwa unakosea dadangu. Hali yenyewe ya maisha sasa hivi unaijua sasa hivi. Mtu amejitokeza mwenyewe pupai hapa dili hilo hapo. Tena unaanza kunilaumu. Hapo hata milioni 50 tunapiga hapo.
Kaka, sio kweli. Sasa hivi hakuna mtu akupa milioni 50. Huyo mtu ni mharibifu, angekuwa anataka kutoa milioni 50 asingemtia mimba, angekuja moja kwa moja. Na anajua ile ni serikali kaka. Usiweke tamaa. Hebu kwanza muite binti tuonane, tuongee naye, tujue yule mtu anapatikana vipi na tunamjua yuko wapi, ili tujue cha kufanya. Mimi nataka nisonge mbele. Kwa mimi kama mama mzazi siwezi kukubali mwanangu iwe hivyo.
Wezai umelivuruga. Joto likoroge tunywe.
We mtoto wewe, mimi nimekulea, nimekuhudumia vizuri, nimepambana na wewe, ninakushonea uniform na kutafutia kila kitu. Leo umeenda kunitafuta mwana kunitafuta ili kwa sababu gani?
Mama nisamehe.
Kwa sababu gani umeenda kunitafutia mabalaa kama haya na kuacha na mjomba wako usome utulie, kwa nini unafanya vitu vya ajabu ajabu? Ulikuwa upewe hela ya kula wewe? Ulikuwa upewe hela ya kwenda shule? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu unanidhalilisha mtoto wewe, mimi mama yako? Nimeacha kufanya visamvu vyangu huko na miogo shambani, mimi nakuja kufuatilia wewe kweli? Ndio nilichokuletea mjini? Ndio nilichokuletea mjini? Sasa basi fanya tuondoke tuende kwa mtafuta huyo bwana, tuondoke polisi. Kaka, mimi naona hapa hakuna kinachoendelea.
Huyo anaona Ali anacheka tu hapo.
Kaka, hapa mimi naona bwana huyo akapata adhabu kwanza kwa polisi na hiyo mimba yake na huyo bwana aliyomtia mimba.
Kwa yaani huyo jamaa nilivyopewa direction kwenda kufumania, jamaa amekimbia kabisa.
Kwanza ulishaonana naye huyo jamaa?
Kwa hapa tumuulize tu.
Huyo mtu ni wa wapi?
Anapokaa anapajua.
Au waga wanaona wapi?
Huyo mtu unapajua anakokaa? Unamjua vizuri? Familia yake unaijua? Au hujui familia yake? Kaka, sasa unaona haya mambo mengine. Kama kijana ameshakimbia itakuwaje? Na familia ya babake na mamake ilikotokea hapa juu. Sasa hapa tunafanyaje kaka? Hebu tupeane mawazo kwanza. Maana kama ni maji maji ameshayavulia nguo.
Au na hata namba yake ya simu. Maana hawezi kukupata hivi hivi kirahisi. Lazima akupe namba mwanze kuwasiliana.
Tunafanyaje hapo kakaangu? Maana mambo tena ndio yameshaharibika haya.
Tumbane huyu huyu hawezi kukosa hata namba yake ya simu.
Namba ya simu una? Basi leta namba ya simu tumpigie tuweze kuona tumpate tujue tunafanyaje.
Hela hiyo imeshaingia dadangu. Kama namba yake ipo.
Kwa hiyo kaka, unataka kumuozesha mpwao kabisa haraka haraka bila kumaliza shule?
Sasa mtu mwenyewe hataki shule, unamfanyaje?
Kwani wewe Zai hutaki shule? Hutaki kusoma? Huyo bwana yuko tayari kukuoa? Hayuko tayari kukuoa na shule hutaki. Sasa kaka, mtu hataki kuolewa na huyo bwana, hiyo hela tunaipataje sasa?
Sasa mtu yuko tayari kuolewa.
Na mtu shule hataki kusoma. Huyu tumpeleke polisi ndio atatuambia ukweli, atatusaidia kule.
Polisi. Hebu kwanza tusiandikie wino wakati mate yapo. Hebu taja hizo namba za huyo.
06 89 65 23 56.
Oh. Afu unasema hataki kukuoa na namba umezikariri kabisa. Haya sasa namba hizi hapa tushazipata.
Kaka, mimi simu yangu haina nani, haina salio kama unavyoona.
Ah, kweli.
Hata ya kubipu haina kaka yangu. Sasa sijui wewe umeweka salio huko.
Na mabando yalivyopanda sasa hivi bei.
Mi haina chochote simu hii.
Pole sana. Sasa huyu tumpigie. Anajishughulisha na nini huyo mtu wenyewe?
Sijui.
Kaka, hakuna hela humu, tumeumia. Huyu bwana tupeleke polisi, jamaa akashughulikie miaka 30 tu ile ambayo serikali iliyopanga basi.
Sawa.
Kwa sababu na wewe kaka, kama ungekuwa unataka kufuatilia na kuzingatia hili swala, mimi mpaka unanipigia simu kunijulisha, na maana ungekuwa ushajua direct kila kitu nini kinaendelea.
Huyu apigiwe simu, tutafute mbinu yoyote ile, maana watu kutakuta ni vijana wa kazi na nini. Utamuongopea bwana kuna kazi sehemu na nini, anakamatika kiurahisi sana. Ni rahisi sana kuwashika tu kama.
Basi sawa.
Kwa hili swala limeisha.
Mimi kaka yangu nakutegemea, ndio maana nilikukabidhi mwanangu kwa upendo, naheshimiana, tumezaliwa wawili na nini, tusaidiane huku mjini, mtoto asome, mambo yameshakuwa hivi, tunafanyaje sasa?
Hilo limeisha dada yangu. Na kuahidi huyu mtu akipatikana, ile nyumba yako ya kijijini naweka tofali. Tofali tunaweka pale. Hili limeisha. Niachie mimi hii kazi, huyu mtu atashikwa tu. Au unataka naye umshuhudie?
Kaka, si unajua mtoto anauma kaka.
Sawa. Tutampigia. Tutampigia kwa ushirikiano wa polisi ili tulimalize. Maana hao vijana wapo wengi sana, utakuta wanatuharibia mabiti zetu hapa. Sawa. Hii tunalifanyia kazi. Nishaisave. Jina lake nani? Hadi jina umjui?
Si tunakuuliza jina la huyo mwanamume aliyokutia mimba anaitwa nani, mbona utoe jibu?
Hawa kina Ali hawa wana shida sana. Sawa. Hili limeisha. Limeisha hili, tunalimaliza. Nashukuru tu dadangu kwa kuja. Tutashirikiana.
Yaani kaka yangu hali mbaya, nauli nimefanya kukopa kwa jirani. Nifanyeje mimi nishasikia tatizo kama hili? Nimeingia kwa jirani kwa mzee Bwagu pale, nimeenda nimemwambia bwana nisaidie nauli nini nifike kule kule mjini kwa kaka kuna matatizo.
Kweli.
Hili sio swala dogo kaka yangu, inabidi tulivalie njuga hili.
Sawa, nauli itarudi tu. Nauli itarudi. Mtu kama huyu hatutishi, yupo kwenye kiganja kabisa.
Nasi sawa kaka, tufaidie sipambana. Mimi nakutegemea wewe.
Hauna shida.
Sawa kaka.
Nitakaa na timu yangu pale na rafiki yangu mmoja polisi, haya mambo atashughulikia tu vizuri.
Sawa sawa.
Tumelimaliza hili.
Sawa kaka.
Sasa wewe nenda kaendelee na kazi zako.
Oi.
Dada. Habari?
Sawa, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Vipi tena mbona wageni wageni?
Ah, kaka bwana.
Kwema. Haya.
Mimi naona mambo yamenichanganya sana. Naamua nipite hapo kituo cha polisi.
Lakini taarifa hizi polisi, kwa sababu ile serikali kaka, mwisho wa siku tutakuja kuonekana sisi ndio tumemwachia mtoto akaharibikiwa. Kwa hapa nimeenda na polisi, nimeelezana naye, polisi akasema tuje kwanza tuyajenge.
Njoo tuongee, njoo tuongee kwanza. Njoo tuongee kwanza huko. Kwa hiyo sasa dadangu umeamua kabisa swala la kwenda polisi.
Mimi nimeamua nimeenda polisi, nimetoa maelezo, mtoto huyu anasoma form 1, kashabeba mimba. Kwa hiyo inabidi serikali tusaidie yule mtu apatikane, ijulikane itakuwaje kuhusu swala huyu mtoto. Maana mimi nachotaka mwanangu mimi kakaangu asome. Na ndio maana mimi nilimtoa kule kijijini kwa sababu kutokana na elimu kule haieleweki, nikamleta mjini ili nisaidie aje asome. Sasa wewe ameshakuletea mambo kama hayo, bora tu serikali tusaidie ili wewe utoke kwenye lawama na mimi nitoke kwenye lawama, serikali ibaki inafuata mkondo wake.
Kweli sasa umefanya mambo madogo yamekuwa makubwa. Sasa hadi polisi dadangu.
Kaka hiyo ile mtoto ni serikali ule. Sasa unafikiria sasa kaka tunafanyaje yule mtoto na ile mimba sasa hivi?
Mimi nilijua mchongo.
Na mtoto anasoma.
Mimi nilijua mawazo yangu yote, nilijua mchongo tunaweka vile vile kama tulivyopanga, masuala ya kupiga hela fresh.
Kaka hapana. Hapana kaka. Acha serikali ifanye kazi yake kwanza. Njoo tuongee na ule polisi pale tujue tunafanyaje.
Sasa masuala ya polisi.
Maana mimi nimeacha mbaazi zangu huko, miogo yangu huko, kuna ngedere kama nini ili niwahi kurudi nijue nini kinaendelea. Njoo tuweke sawa tuna polisi hapa tujue kama kijana anapatikana ili aweze akatusaidia swala la mtoto.
Siwe malizana naye, haina shida.
Basi sawa.
Kama ushaamua kuyaoga.
Afande, hapa mimi nilikuwa naongea na kaka.
Naam. Aha.
Mama anachoniambia mbona njoo tuongee kidogo.
Aha.
Hapa simuona kaka aliniita pembeni tuje tuongee.
Ndio.
Mazungumzo anayoniambia, ananiambia kwamba oh, sisi hili swala tulimalize kimya kimya na nini.
Aha.
Nikamwambia hili swala mimi nimeshalifikisha mbali, kwa hiyo lazima serikali ifanye shughuli yake kwa sababu ule ni mtoto wa serikali yule anasoma.
Aha. Sawa sawa. Sawa sawa sasa.
Kwa hiyo sasa afande, mimi nachotaka lisimamie hili swala langu likae vizuri, lieleweke na huyu mtu apatikane na akamatike ili mimi nijue nafanya kuhusu binti yangu.
Mhm. Sawa sawa. Sasa inaonekana huyu ndugu yako hataki kutoa ushirikiano.
Hataki kutoa ushirikiano.
Sasa wewe muite binti. Muite binti aende akatupatie maelezo, tujue jinsi gani tunamkamata.
Basi sawa. Zai, njoo.
Ndio huyo.
Ndio huyu mfano.
Sasa itabidi twende kituoni akatusaidia kutoa maelezo.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Twendeni. Twende twende twende.
Halo.
Halo, mambo?
Poa mzima?
Mzima, vipi?
Fresh, nimekumisi.
Na mimi pia nimekumisi mpenzi wangu.
Niambie poa.
Mimi niko hapa kitaani tu nimetulia.
Njoo basi tunapokutanaga, maana hapa nimetoroka. Nimemkimbia mjomba, fanya haraka.
Ah, poa basi. Sasa hivi nakuja.
Aya.
Toto mtoto mzuri mzuri. Bwana. Kwanza samahani kwa kukuchelewesha bwana. Nimekuchelewesha sana. Da, vipi lakini? Kwanza ule msala umeishaje ule? Ha? Bwana ule sio poa ule kwamba mtu anikafumania yani afu ule sio msala wa kitoto ule. Da, lakini fresh. Au unasemaje?
Simama juu.
Yaani kijana wewe ndio unakuja kukaribia mwanangu, eh?
Simama juu.
Yaani unakuja kukaa na mwanangu huku unamuuliza porini kabisa kwa sababu gani lakini?
Wewe.
Na wewe ndio unakataa kusoma unakaa na wewe kijana kwa sababu gani uendi shule?
Simama.
Kwa sababu gani unakuja kutiatia mimba hapa?
Wacha watoto watu maporini. Simama juu.
Eti wewe sasa mimi nikuleta huku uje ukae na watu wa porini au usome? Kwani lakini una makusudi namna hiyo mtoto?
Kwani lazima kwa nguvu kwa nguvu bwana, si kidogo kidogo bwana.
Eh?
Wewe unajitia jeuri sio?
Eh?
Unazingua kweli.
Haya, tembea. Njoo.
Una shida.
Twende.